Imekuwa ni wiki ya wasanii kutokea Afrika kupata nafasi ya kuwa interviewed kwenye chanzo kikubwa cha habari cha Power 105, kipindi cha The Breakfast Club ambacho kinaendeshwa na Charlamagne tha God na DJ Envy and Bada Thames. Ilikuwa ni zamu ya Rema siku ya jana ambapo alifanyiwa interview na The Breakfast Club kuielezea career yake kimuziki, mafanikio na kadhalika. Na moja jambo kubwa ambalo limeweza kuzingatiwa kwa sasa hasa kwa hapa Afrika ni baada ya msanii huyo kuweka wazi kuwa ni kweli yeye yupo kwenye list ya Big Four. Yani na hii ni baada ya mmoja wa watangazaji kumuuliza kwamba kwa Afrika kuna Big 3, Davido, Burna Boy, Wizkid, je, naye pia anaingia kwenye list ya wasanii hao wakubwa ni Big 4? And Rema akasema kuwa ni kweli nipo kwenye top 4 kwa sasa, ni baada ya wasanii hao ambao amewataja Wizkid, Davido and Burna Boy, na kusema kuwa sawa, yeye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini katika kipindi cha muda mfupi tayari amekwisha kufanya makubwa na kuingia kwenye rank hii ya Big 4 haimaanishi umetengeneza hits ngapi. Sio swala hits lina matter, pana. Ni kile ambacho tayari umekwisha kukifanya kuleta impact ya muziki kiulimwengu, na hiki ndicho ambacho yeye katika muda mfupi tu ambao amekuwepo kwenye game tayari amekwisha kufanya na kufungua milango kwa genre ya muziki kwa Afrika kuzingatiwa kiulimwengu. So anajiona kabisa kwa kile ambacho tayari amekwisha kukifanya, ana deserve kuingia kwenye Big 4 na kwa sasa sio Big 3. So baada ya Wizkid, Burna Boy, Davido, Rema pia anahusu. So yeye katika maelezo yake akaitetea point yake kwa kudai kuwa hapaswi mpaka kufikisha miaka 10 ama 30 kwenye game kuweza kutambua mchango wake, lakini hata kwa hapa ambapo tayari amekwisha kufika ana deserve kuwa hapo. Sikia hiki ambacho anakisema Rema. Hii hapa ni SnS Management.
Top three Afrobeat, male Afrobeat artist conversation. You should be included. I know they right now they include Burna Boy, Wizkid, and Davido. Do you think you should be included in that?
Respect to the OGs. But yeah, I'm one of them ones.
You tweeted no more big three.
Regardless.
There's now a big four.
Yeah. Yeah. And if you look at it, my impact in Afrobeats has been huge. You understand? It's not just about hit songs. A lot of people have hit songs, but the impact in the journey of Afrobeat to the world, you know what I mean? Like, I don't even want to say a lot, but just something as little as major award shows creating an Afrobeats category because of the success of my song has already shifted or opened gates. You understand? It's like India as a country, like being able to do huge arenas in 3 cities and having Indians in multitude come out to sing Afrobeat songs word for word, it's like it's on another level. And that's just like a little peak of the iceberg of what I've done in the game. But I don't like to talk about it. I don't put my plaques in my house to like fuel myself with that ego. I don't want to talk about it. But it's quite sad. Must I be 30 years old to give me that flower? Times has changed. You don't need to be 10 years in the game to be a legend, to be an icon, to be someone who inspired the next generation. It's just what it is. Whatever favoritism, all of that, it's like, that's on them. But it's like, everybody in their hearts, they know. And I know. I read body language from everyone. On the game, the artists, everything. Love to everybody though. But it's like,
You said a